Katika kuendeleza suala la usimamizi wa maadili ya viongozi wa umma nchini, nimeelezwa kwamba Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mwaka 2021-2022 imepokea, kusajili na kuhifadhi jumla ya fomu za tamko la rasilimali na madeni kwa viongozi 2496 sawa na asilimia 99.8 ya shabaha iliyopangwa. Kati ya fomu hizo, fomu zilizowasilishwa ndani ya muda ni 2485 na zilizowasilishwa nje ya muda ni fomu 11. Kwa kuwa kuchelewa kurejesha fomu kwa wakati bila ya sababu za msingi ni kosa la kimaadili, viongozi ambao sababu zao zilionekana kuwa sio za msingi, tume iliwasilisha kwenye mamlaka zao za uteuzi kwa hatua za kinidhamu. Licha ya Tume ya Maadili kutekeleza kazi hii, bado kuna tatizo la kukosekana kwa nyaraka za umiliki wa mali zilizoorodheshwa kwenye fomu za tamko la mali na madeni. Kumebainika changamoto kwamba viongozi wengi wanaoorodhesha mali zao hawajakamilisha taratibu za uhaulishaji wa mali hizo. Hivyo natoa wito kwa viongozi kukamilisha taratibu za uhaulishaji wa mali zao ili kurahisisha uwekaji wa kumbukumbu sahihi za taarifa za mali zao katika daftari la usajili wa taarifa za mali na madeni ya viongozi wa umma. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa upande mwingine napongeza jitihada za Tume ya Maadili katika kutekeleza jukumu lake la kupokea malalamiko yanayohusiana na uvunjwaji wa maadili ya viongozi kutoka kwa wananchi. Tume ya Maadili imeendelea kutekeleza jukumu hili ambapo kwa mwaka 2021-2022 ilipokea na kushughulikia jumla ya malalamiko 22 ya ukiukwaji wa sheria za maadili dhidi ya viongozi wa umma. Malalamiko hayo yalihusu matumizi mabaya ya madaraka, malalamiko 18, udhalilishaji wa kijinsia, malalamiko 2, upendeleo katika ajira, lalamiko 1, na kutelekeza familia, lalamiko 1. Tayari malalamiko hayo yako katika hatua tofauti za kufanyiwa kazi. Naomba kuwajulisha kuwa kwa upande wa viongozi ambao tume iliwaona kuwa wamevunja maadili ya viongozi kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na wako katika mamlaka yangu ya kinidhamu na uteuzi, tayari nimeshachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma inavyoelekeza. Aidha, natoa wito kwenye mamlaka nyingine za kinidhamu na uteuzi na wao wakiletewa mapendekezo ya